Because you never give God the glory. Hallelujah. Colossians 3 3 and verse 23. Kuma unogothie buruguto tuhinge. Inasema hivi. And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men. Do it heartily and to the Lord and not to men. Hakuna pahali Mungu amesema kama unafanyia kwa kazi yake, hiyo ni ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Whatever you do, do it heartily. Ufanye na moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Chochote unafanya, ufanye na moyo, moyo ambao a clean heart. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama wewe unajua uko na 50 bob na ndio Mungu tu ni 50 bob, hata kama kuna fundraising ya igagani usikose kuja, kwa sababu hiyo itakuletea baraka. Haleluya. Kama wewe uko na ngiri moja na ni fundraising the main, na unajua tu guy umenipatia hii ngiri, hii ngiri imebeba baraka zako, kuja kwa hiyo fundraising. Haleluya. Lakini si useme wa hiyo ndio siku utapeleka watoto out. Hata hiyo dhao Mungu alikupatia ndio unaenda kununua chipo na pizza. Balance utawapeleka hospitali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua people think that ni pastor analaani watu. Si pastor. Haleluya. Pastor yule amesimama vizuri na Mungu, hana hakuagi na laana. Lakini wewe kwa sababu hufanyi vile Mungu anataka, anakuachia kwa maadui. Kuna wakati Mungu anaangaliaga tu maadui wakikuchezea. Mung'ang'ane na mo na adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unararuliwa na Mungu anabaki akiwa mu. Unasota na Mungu anabaki akiwa mu. Unararukiwa na Mungu anabaki akiwa Mungu mpaka unakuwa na akili unamuita Mungu. Haleluya. Si Israeli alisema nimewakausha mioyo, lakini mtatandikwa na mataifa mpaka wakati mtakumbuka mimi ni Mungu, and you shall worship the true God. Hallelujah. That is why unakuta brethren na anaongea mpaka kwa dimi, lakini hiyo wakati amekaukiwa na Mungu anaremain akiwa Mungu. Unaongea na dimi zinaisha, unarudi your mother tongue inaisha, unaongea Kiswahili inaisha, unaongea unaomba na Kizungu inaisha, unarudia tongues inaisha, na Mungu amekuangalia tu. Anakuambia can you come back to me? Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilikufanya mtumishi katika nyumba yangu, lakini wewe unaamuka unaosha sufuria unaanika mpaka sikauke. Basi nami goja kauka na sufuria zako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unashindwa what is happening because God have made you an intercessor. Intercessor should be in the house of the Lord as early as possible. Yes, they are presidential escorts. Presidential escort haambiwagwi president atakuja Githurai. Anakujaga Githurai even a week before. Anaangalia, anasikiliza ground. Hallelujah. Na wewe umefanywa intercessor na Asha na unakujaga saa 5. Na unafanyia kazi Mungu. Na unasema Mungu hakukubariki, hakukumbuki. Hiyo kazi hata naona inanichokeza. Because unafanyia Holy City. Kama unafanyia Holy City utachoka, utachokoka. Lakini kama unafanyia Mungu, Mungu atakupatia neema in the name of Jesus. Hallelujah. Wewe ni nabii na hutaki kuja mapema. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Lakini nakushukuru kuna wengine aweza kuwa hajakuja lakini Mungu anamuonyesha vile kunakaa kwa kanisa. Amen. Lakini hebu imagine moito ni ukire guku andu atuonia ni uyu no gutukauca ura tukauca na we Ngai ni akuheire kipawa. Basi Mungu tupatie vipawa, tufanyie kazi bila kuangalia mu. Hallelujah. Ukichelewa usijifiche. Come back time you are entering in the house of the Lord, your father's house.
Oko ikara gĩtĩ kĩa haha mbere na woka thaa 6, kuja ukae hapa mbele in the name of Jesus. Nimekuja in the house of the Lord. Nimechelewa lakini with sababu. Hallelujah. Lakini usitafute yule mtu mkubwa ate usinki kwake nyuma, usionekane. Mungu alikuona pahali ulikuwa, hata ukipiga makitaimu alikuwa anakuona in the name of Jesus. Hallelujah. Nimesoma wapi? And whatever you do, do it heartily. Fanya kwa moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fanya kwa moyo. As to the, not to men. Si kwa binadamu. Kazi yote unafanya katika kazi ya Mungu, usifanye ufurahishe Mungu, ufurahishe mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndukaneke ũndũ ati ũkenie mũndũ. Hiyo ni kazi ya bure. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi ati nihubiri watu wafurahi. Hiyo ni kazi ya bure. Afadhali nihubiri maneno matatu, muende mkiwa bado hamjacheka hata dururu, lakini najua mmeshika neno litawapeleka mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Because sifanyii mtu kazi. I may not be eloquent. Kuna watu wanahubiri, yani unasikia mtu ako na bodhi. Hallelujah. Lakini Mungu akikutuma, alituma Musa. Hataki kujua vile unaongea. Kuna watu hapa hata Mungu amewapatia neno lakini wanasema watasema nini? Kuja useme, hata ukisema for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believeth in him shall not perish but have eternal life. And the grace of the Lord. Hiyo Mungu imefika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because it is not the nini, yani si maneno mingi inafikisha ujumbe. Ile kitu inafikisha ujumbe ni the anointing of God. Hallelujah. Knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance. For you serve the Lord Christ. But he who does not wrong will be paid. Who does wrong will be paid. Will be repaid for what he done. There is no partiality. Chochote unafanya katika kazi ya Mungu lazima ulipwe, na Mungu hawezi kukuacha bila kukulipa. Amesema whatever you do in the house of the Lord, whatever you do in the kingdom, Mungu lazima akufuatishe na malipo. Haleluya. Wakati tulikuwa shule na ulimaliza shule ama ulikalia mtihani, hukutoka hivi tu. Kwa hivyo ukipata noti ulikuwa unapatiwa zero because zero ndio yako. Haleluya. Kama ulipata E, lazima upatiwe E kwa sababu ndio ya. Mimi kuna subject nilipata juu nilikuwa naichukia na nilibeba hiyo E. Haleluya. Ilibidi ni upgrade after because nilikuja kujua the importance. Kwa hivyo wewe kama unafanya kazi, usigoje upatiwe grade ambayo haitakuwa inakufurahisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio Mungu anatuambia tuwe na roho safi. Ukikuja hapa kwanza ona Mungu. Umekuja kutafuta Mungu. Hiyo mambo ingine ni kusema naomba Mungu nikubalike mbele zako. Hiyo mambo ingine naomba matoleo yangu na dhabihu zangu Mungu sikubalike. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ukiangalia ule anazipokea utasema na no muthe ndinaigua ciahoerwo. Hiyo sikusikia zikimeombewa, kwa hivyo haijafika. Iombewe isiombewe, imeshafika kwa Mungu. As long as you are acceptable to God. Kama wewe umekubalika mbele za Mungu, kila kitu unafanya kinakubalika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila kitu unafanya kinakubalika.